Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bana, Tanzania watu wote tunafahamu kwamba bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo yuko pale nchini Marekani, ameenda kufanya maisha yake, wakati huo akiwa ni moja kati ya mabondia ambao katika nchi ya Marekani wamepewa nafasi ya kuweza kupanda katika ulingo kwenye mapambano mbalimbali ambayo yanaandaliwa katika nchi ile. Hasa ukipita katika ukurasa wake, Mwakinyo ameonekana ni mtu ambaye halali, siku zote yeye yuko kwa ajili ya kufanya mazoezi, kuona namna ambavyo anaendelea kujiimarisha ili ambapo atapata pambano aweze kulifanyia vizuri sana. Lakini katika picha ambazo anatuonyesha maeneo mbalimbali ya kufanyia mazoezi, gym, na wakati mwingine tunamuona akikimbia kimbia. Lakini kubwa zaidi ambalo liliweza kushtua ndani ya wiki hii, wengi tulikuwa tunajaribu kujiuliza anafanya mazoezi ya aina gani, pale ambako Hassan Mwakinyo alionekana yuko katika chumba maalum ambacho kina mitutu mingi na picha ikionyesha yuko na mtu mwingine, huyu nadhani atakuwa Marekani, akiwa ameshika bampa lilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anajifunza shabaha, kulenga kwa kutumia bunduki, na hiko chumba kikawa kimeonekana kina bunduki nyingi sana. Wakawa wameweka pozi lao pale, wakawa wamepiga picha kuonyesha namna ambavyo anaendelea kujifua. Sasa katika Instagram ya Mwakinyo aliambatanisha caption ambayo kila mmoja aliweza kuifurahia na kuweza kumsifia kwa namna ambavyo anapata muda wake kule Marekani, anaweza kujifunza vitu vingi sana, na watu wakawa wamecomment kwa kama kumsifia, lakini wengine wakawa wametia neno lao, na neno lolote ambalo watu waliweza kutia katika comment hiyo walikuwa wanajaribu kuangalia kile kitu ambacho yeye amekiandika. Sasa kwenye ukurasa wake aliweza kuandika be humble all the time, na akiwa anaonyesha mtu ambaye ana furaha furaha hivi kama ambavyo picha unaiona hapo. Kwa hiyo watu wakawa wamejiuliza sasa anafanya mazoezi ya aina gani, wengine wakawa wamemsifia kwa kile anachokionyesha. Lakini mmoja kati ya comment kutoka kwa mdau alisema sio muda tunasikia umekufa kwa risasi au umeua kwa risasi. Ilikuwa tu kama utani, mtu anaweza akawa na comment hivyo kuona namna ambavyo Mwakinyo anaendelea kufurahia maisha yake pale nchini Marekani. Lakini mwingine akawa amesema tegemezi la Watanzania kwenye ngumi ni wewe, washa moto. Afa akawa ameweka vile vimoji emoji vile kuonesha kwamba moto kweli inatakiwa uweze kuwaka. Mwingine pia akawa ametoa comment yake akasema haya mzee, mimi mtoto wa chuga nimesha kuelewa. Kwa hiyo kuna comment nyingi sana ambazo watu wakawa wameweka, lakini mmoja pia akawa amesema pambana kaka, na hii kuonesha jinsi gani ambavyo watu wanaendelea kumsupport kwa kile ambacho yeye anaendelea kupambana nacho kule nchini Marekani. Mwakinyo yuko pale nchini Marekani, aendelea kufanya maisha yake huku akiendelea kujibrand katika ulingo wa ngumi, ikiwa kama ni moja kati ya kazi yake ambayo kwa sasa anaitegemea sana. Wewe unalipi baada ya kuiona hiyo picha? Dondosha comment yako hapo uweze kutuambia Mbunji Media kwa kile ambacho unakiona na hizo picha ambazo anaonekana Mwakinyo katika hali fulani hivi kule nchini Marekani na katika maeneo mbalimbali.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.